Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.
Tuko hapa kwenye eneo la tukio toka jana majira ya mara tu baada ya kupata taarifa ya tukio hili la ajali ambayo lilitokea jana tarehe 11 mwezi wa 8 2019 majira ya saa 4 usiku. Barabara hii huwa tuna gari yetu ambayo huwa inafanya highway patrol. Baada ya kuona hile ikatujulisha kwanza, baada ya kutujulisha kwamba kuna ajali imetokea, wao kwa wepesi moja kwa wameweka ulinzi eneo hilo kuhakikisha kwamba madhara kwa binadamu hayatokei, lakini pia kulinda mali ambayo ilikuwa imetokea. Sasa majira ya saa 4:30 usiku gari hii aina ya Scania ambalo limepata ajali kwa maana ya kuacha njia na kuingia polini ambalo liligonga mti na kupelekea kichwa kile cha gari completely kuharibika. Sasa eneo hilo ni linaitwa Hangangadinda, liko halmashauri ya Madaba, wilaya ya Songea Vijijini, ambapo dereva kwa taarifa za awali alijulikana kwa jina la Hubert Mpate ambaye bado tunaendelea kumtafuta, manake hajapatikana. Katika ajali hii kulikuwa na tenka la mafuta ambalo lilibeba lita zipatazo 33,000 ambazo zilikuwa zinatokea Njombe kwenda Songea kwa maana ya kupeleka kwenye filling station, lakini wakati likiwa njiani likapata ajali na ambayo tunaendelea kuchunguza chanzo chake ni nini. Na mmiliki wa hiyo anaitwa James. Huyu ambaye ni mmiliki wa hiyo petrol station anaitwa James Mwinuka. Hali completely gari limeungua, lakini mafuta yako salama na ulinzi uliimarisha toka usiku, na hapa nimeambatana kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na mkoa. Mtaniona nimevaa kiraia kwa sababu toka usiku nilikuwa hapa eneo la tukio. Sasa eneo liko salama na wananchi wameendelea kupewa elimu, wako eneo mbali kwa sababu ya madhara haya ambayo yanaweza yakatokea. Na naenda kutolea wito kwamba wananchi waendelee kutambua accident zikitokea ni vizuri kujulisha vyombo husika ili kuweza kuwahi eneo la tukio. Fire brigade walifika kwa wakati, mara tu baada sisi kupata taarifa tukawajulisha, na wameweza ku combat situation na hali hadi sasa ni salama na wananchi wanaendelea na shughuli zao. Tayari kuna gari nyingine ambayo imeletwa kwa ajili ya kufaulisha mafuta, kuyahamisha na shughuli zingine ziendelee. Sasa tunaendelea kufuatilia wapi alipo dereva ambaye alikuwa akiendesha hii gari ambayo limepata ajali.